Hello, habari. Karibu sana katika chaneli yangu. Katika chaneli hii tutafahamishana zaidi kuhusu ugonjwa wa saratani. Tupo hapa ili kuongeza ufahamu na maarifa yetu juu ya ugonjwa huu wa saratani. Hivyo, kuanzia leo tutegemee kujifunza mambo mengi sana. Yawezekana kuna baadhi ya mambo ulishawahi kusikia na hukuelewa, ukabaki na sintofahamu na maswali mengi. Basi, usiwe na wasiwasi. Endelea kunisikiliza ili upate ufafanuzi na majibu ya maswali yako kwa ufasaha kabisa. Karibu sana. Kwanza kabisa, tuanze kwa kujiuliza, je, saratani ni nini? Saratani ni ugonjwa ambao hutokana na mgawanyiko wa seli usiothibitiwa katika miili yetu. Yaani seli hugawanyika bila kuwa na mpangilio maalum uliozoelekwa na mwili, kwa kuwa mwili una utaratibu wake maalum wa kugawa seli ili seli zizidi kuongezeka, kukua na kufanya kazi zake zote zinazohitajika mwilini. Mgawanyiko wa seli usiothibitiwa unasababishwa na hitilafu nyingi tofauti tofauti ndani ya seli au tishu, hasa kasoro katika DNA. Zipo sababu nyingi zinazoweza kufanya seli kushindwa kujigawa kwa kawaida yake. Sababu hizi nitazitaja na kuzielezea katika video zangu nyingine zijazo. Kwa sasa, takwimu zinaonyesha kuwa ugonjwa wa saratani ndio chanzo kikuu cha vifo katika nchi ya Marekani na hata duniani kote kwa miaka au karne ya sasa. Hii ni kwa sababu umri wa kuishi umeongezeka sana katika karne ya 20 kutokana na mafanikio katika sekta ya afya kwa umma, kama vile kuboreshwa kwa uwezo wa kuzuia na kupambana na magonjwa ya kuambukiza na utapiamlo. Kama tunavyofahamu, miaka ya nyuma, hasa katika nchi zinazoendelea, magonjwa haya ya utapiamlo na ya kuambukiza yalikuwa ndio vyanzo vikuu vya vifo hasa katika umri mdogo. Lakini sekta ya afya kwa sasa imeboresha na watu wameweza kupambana kwa kiasi kikubwa haya magonjwa, na hivyo watu wengi zaidi wanaishi muda mrefu vya kutosha mpaka inaweza kuleta kupata saratani. Haimaanishi kuwa watoto na vijana hawawezi kupata saratani, la hasha. Watoto na vijana wanaweza kupata saratani, lakini nafasi ya kupata saratani huongezeka kadiri umri unavyoongezeka. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa sasa natumaini utakuwa unafahamu saratani ni nini. Kama kuna kitu unatamani kuniuliza au unapenda kutoa ushauri au maoni yoyote, tafadhali andika chini kwenye sehemu ya maoni au comments hapo chini. Nitafurahi sana kusikia kutoka kwako na kujitahidi kukujibu kadri nitakavyoweza. Tukutane tena katika video yangu ijayo. Kwaheri.